Sina shaka ushakutana na rekodi mbalimbali kuhusiana na wachezaji katika michuano mbalimbali. Sasa tuachane na hayo. Karibu popote pale ambako unaungana nami moja kwa moja, hakikisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo. Kama tayari nikuambie shukrani sana. Endelea kutufuatilia moja kwa moja taarifa hizi mbalimbali kwa kina, zitaendelea kukufikia habari kwa undani, taarifa katika ufafanuzi wa kina. Mimi naitwa Kevin. Karibu tembelea Instagram yangu, Facebook pamoja na Twitter kwa jina la Kevin Novat. Mara baada ya hapo utakuwa moja kati ya watu ambao kwa kiasi kikubwa utazipata taarifa hizi, lakini pia utapata update za kuunganishana na kupeana taarifa nyingine mbalimbali zinazojiri. Utakumbuka tu ni juzi hapa ambako michuano ya klabu bingwa barani Afrika ilikuwa kwenye hatua ya robo finali kuweza kuisaka hatua nusu finali, na hatimaye Simba wakashindwa kwa tofauti ya bao moja ambalo lingewafanya kuelekea kwenye extra time, lakini hiyo haikuwa jambo. Baada ya mashabiki pia walionekana kuridhishwa na kiwango kilichoonyeshwa na wachezaji wao, ikiwa ni pamoja na mapambano waliyofanya kujaribu kuweza kupunguza mlima wa mabao manne waliofungwa wa Afrika ya Kusini na kuyapunguza kufikia matatu, na mwisho wa siku dakika 90 zikimalizika pamoja na dakika za nyongeza mwamuzi, lakini bado hawakufanikiwa kusonga mbele katika hatua ya nusu finali, na hivyo pia wanajipanga tena kuweza kuona wanarejea wakiwa strong zaidi. Wanasema we get back strong, kama ambavyo wenyewe pia wameonekana kuweza kufanya. Simba ni timu ambayo imekuwa well organized kwa siku za hivi karibuni, hasa katika mashindano tofauti tofauti hapa nyumbani pia na kutoka medani za kimataifa. Tumeona namna alivyovuka kwenye hatua ya makundi hadi kutinga kwenye hatua ya robo finali na hatimaye kuweza kuondoka ama kuondoshwa kwenye hatua hiyo, ikiwa ni tofauti na miaka kadhaa iliyopita. Kwa hiyo inaonyesha ni kwa kiasi gani wanaimarika na huenda pia wakaja kuwa bora zaidi huko mbeleni kama wataendelea kuwa pamoja kwa muda mrefu zaidi. Weka mbali kuyeyuka kwa ndoto za wawakilishi wa Tanzania Simba katika hatua ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kutinga hatua ya nusu finali, kuna rekodi za nyota wao Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka Triple C ameiweka katika mashindano hayo ya kimataifa. Huyu ni mzee wa Locomotive, wenyewe wanapenda kumuita hivyo. Nyota huyo pia ambaye amekuwa bora ndani ya Simba anashikilia rekodi ya kuwa mtaalamu wa kufunga mabao ya dakika za usiku pale alipopata nafasi ya kufunga uwanja wa Benjamin Mkapa. Ukiacha mbali rekodi yake ya Mei 22 kutoka uwanja wa Mkapa ambako ubao uliposoma 3-0 Kaizer Chiefs, wakati Chama alipopachika bao dakika 86 pasi ya mshikaji wake Luis Miquissone. Ana mabao mengi aliyopachika nyuma ya dakika za usiku kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, na hii ni moja ya rekodi kubwa. Machi 16 mwaka 2019 ubao wa uwanja wa Benjamin Mkapa ulisoma 2-1 dhidi ya AS Vita. Ulikuwa ni hatua ya makundi. Chama kapachika bao dakika 89. Lakini Disemba 23, 2018 ubao wa uwanja wa Mkapa ulisoma Simba 3 Nkana the Red Devils 1. Chama alipachika bao la mwisho na la ushindi dakika ya 90. Novemba 28 siyo ya kusahaulika mwaka 2018. Novemba 28, 2018 ubao wa uwanja wa Mkapa ulisoma Simba 4 Mbabane Swallows 1. Chama alipachika bao la usiku dakika ya 90 na nyongeza moja. Ilikuwa ni hatua ya awali ya michuano hiyo. Huyu ni nyota ambaye kwa kiasi kikubwa amejizolea umaarufu mkubwa kwa kiwango bora na ambacho ameweza kukionyesha kwa siku za hivi karibuni katika michuano hiyo. Unaweza ukasema sio siku za hivi karibuni, tangu alipojiunga na miamba hao wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania. Itakumbukwa Simba wamekuwa wakilishi wa michuano hiyo kwa mara kadhaa, lakini pia wakifanikiwa kufanya vizuri na kutinga katika hatua robo finali, lakini hii wakiondoka kiume kabisa katika michuano hiyo. Kocha Didi Gomes da Rosa ndiye aliyekiongoza kikosi hicho kwa mara ya mwisho kabisa, kwa maana kile ambacho kwa kiasi kikubwa pia kiliweza kuwa kwenye mwendelezo mzuri, huku mashabiki wakiendelea kufurahishwa licha ya kutolewa katika mashindano hayo, wakionyeshwa bado wangali walikuwa na furaha kubwa dhidi ya kile ambacho kimeweza kutokea kwa upande wao, lakini kubwa zaidi pia likitazamiwa kuweza kuwa moja ya vitu ambavyo vimeweza kuchukua nafasi na kuwa katika mtazamo mkubwa kwa maana ya wigo mpana zaidi wa yale ambayo yaliweza kuchukua nafasi kinaga ubaga katika michuano hii, lakini ukitazamia pia kile ambacho kimeweza kuwekwa kama rekodi kwa upande wa mchezaji Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, ambaye kwa kiasi kikubwa ameweza kuweka rekodi ya aina yake katika michuano hii, na kwa kiasi kikubwa pia ikionyesha ni kwa kiasi gani yeye ni mchezaji anayestahili kuwa kwenye timu kubwa, klabu kubwa kama ilivyo Simba kwa hapa nyumbani kwetu nchini Tanzania, lakini pia kunako michuano mbalimbali na yote yale.
Yameendelea kuchukua nafasi, lakini kwa kiasi kikubwa pia ni moja ya vitu ambavyo vimeweza kuwepo na kuwa katika rekodi nzuri zaidi. Nina imani asilimia 90 ya mashabiki wa Simba pia wameridhika na ubora walioonyesha Simba, kwa maana hakika wameacha alama mioyoni mwa mashabiki. Kuna wakati mpira unakupa usichostahili. Mimi siwadai chochote Simba, well done boys kwa kile ambacho wameweza kukifanya kwa kiasi kikubwa pia ukitazama unaweza kuwa ukaridhika tu mwenyewe kama Mtanzania kwa uwakilishi ambao wameufanya. Walipambana kwa kila lililowezekana kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sambamba. Wewe ni maoni gani ulionayo hata mara baada ya Simba kuweza kuondolewa? Unafikiri ni kitu gani ambacho umebaki nacho kwa